Tanzania. Na nianze tu na mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wale wote ambao wamepewa tuzo ya ulipaji kodi bora katika mwaka wa fedha wa 2023 2024. Sisi tuwasikia wote makampuni ya madini, tulisikia makampuni kama Bakhresa, tuliwasikia CRDB, tukawasikia NMB wakipewa tuzo kwa ulipaji kodi mzuri. Na mimi naungana na mamlaka hizo kuwapongeza sana walipaji kodi wetu wazuri wa kodi ambao wanasaidia sana katika kulijenga taifa letu. Sasa Mamlaka ya Mapato Tanzania pamoja na changamoto zake. Katika mwaka 2023 2024 Mamlaka ya Mapato Tanzania haikuweza kukusanya trilioni 1.6. Yaani haikufikia malengo kwa asilimia 4.5 ya kukusanya kodi. Kwa hiyo trilioni 1.6 hazikukusanywa. Na mwaka 2023 2024 pia TRA ilishindwa kukusanya kiasi cha shilingi fedha ambazo hazikukusanywa kiasi cha shilingi trilioni 1.241. Fedha hizo hazikukusanywa. Na hivyo kwa miaka hiyo miwili average ya fedha ambayo TRA inashindwa kufikia malengo kila mwaka ni trilioni 1, ni trilioni 1.15. Maana hizi fedha zipo kwenye makadirio lakini hazikuweza kukusanywa kwa sababu mbalimbali. Sasa TRA imekuwa ikipanga viwango vidogo vya ukusanyaji wa mapato kama mnavyoona kwamba tunakusanya kodi ya asilimia 15.5 ya pato la taifa. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba TRA imekuwa ikiweka malengo madogo ya ukusanyaji wa kodi na wanapokusanya kwa asilimia 12.5, maana yake pia wanakwenda hata kinyume na mpango wa maendeleo wa miaka mitano unaotaka uwiano wetu wa kodi ufikie asilimia 16. TRA imekuwa ikipangiwa viwango vidogo vya ukusanyaji wa mapato na imekuwa haifikii malengo kikamilifu na huku ikiacha kodi nyingi bila kukusanywa. Baadhi ya changamoto ambazo TRA inazipata katika ukusanyaji wa mapato ni hizi zifuatazo. Moja ni ucheleweshaji wa maamuzi katika mahakama za rufani za kodi. Katika mwaka husika watu waliokata rufaa kwenda kwenye mamlaka za rufani za kodi kwa nchi yetu zimekuwa zikiongezeka kila mwaka. Kwa mfano mwaka 2020 2021 watu walio mpaka mwaka wa fedha unaisha trilioni 5.19 maamuzi yalikuwa hayajatolewa mahakamani. 2021 2021 2021 2022 kulikuwa ni trilioni 4.85 zilikuwa hazikukusanywa mpaka mwaka wa fedha unaisha. Mwaka 2022 mwaka 2023 ikafikia trilioni 10.5 fedha hazikukusanywa. Sasa na hakuna maelezo ya kutosha yaliyotolewa na Wizara ya Fedha kwa nini mashauri haya yachukue muda mrefu kiasi hicho. Inaumiza kichwa sana kwa taifa kama Tanzania lenye matatizo rukuki yanayohitaji fedha kuacha kiwango kikubwa cha kodi kikibishaniwa katika mamlaka ya rufani na kodi kwa muda mrefu. Na shauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi ikatanzue vikwazo vinavyochelewesha kuamuliwa kwa mashauri ya kikodi katika mahakama za rufani za kodi na kushinikiza ukusanyaji wa kodi husika, ambapo naamini tutashinda katika kesi hizo, tutashinda sio chini ya asilimia 50, na hivyo kuiwezesha nchi yetu kukusanya zaidi ya trilioni 5.25. Swala la tatu linalotukwamisha, linalotupotezea mapato mengi ni usimamizi wa malimbikizo ya kodi, usimamizi na malimbikizo ya madeni ya kodi yasiyo na kesi mahakamani. Tumefika mahala mpaka hata kesi ambazo hatuna kesi mahakamani lakini fedha hazikusanywi. Umeshafanywa assessment, mtu ameshafanywa assessment, kila kitu kiko sawa sawa, anachotakiwa ni kulipa tu kodi. Sasa kwa mwaka 2020 na 2020 2021 TRA walishindwa kukusanya mapato ya jumla ya shilingi trilioni 7.54, mapato ambayo yalishafanywa assessment, hayana changamoto yoyote, lakini hayakuweza kukusanya. Pamoja na kwamba taarifa zinazoripoti za mwaka 2021 2023 na mwaka 2022 2022 hazikuripoti juu ya jambo hili, Lakini kwa kuwa madeni haya hajatolewa taarifa ya kulipwa hadi sasa, naamini kuwa yamezidi kuongezeka na kuikosesha serikali mapato kwa kiwango kikubwa. Kitendo cha TRA kushindwa kukusanya mapato ya serikali pasipo kuwepo na kesi mahakamani kunaleta mashaka makubwa juu ya uadilifu wa watumishi wa TRA na kwamba michezo ya aina hii imekuwa ikipoteza mapato mengi ya serikali. Na shauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi kufuatilia sababu za msingi zinazowafanya maafisa wa TRA kushindwa kukusanya mapato baada ya kufanyiwa ukadiriaji wa kodi na bila kuwepo kesi mahakamani, na kushinikiza kuchukuliwa kwa hatua za kukusanya walau trilioni 5.655 sawa na asilimia 75 ya kodi inayodaiwa. Tatu, kufuta malimbikizo ya kodi. Mwaka 2019-2020 serikali iliripoti kuwepo kwa malimbikizo ya kodi ya jumla ya shilingi trilioni 360 kutoka kwenye makampuni ya madini yanayotokana na usafirishaji wa mchanga, yani makinikia, nje ya nchi, ambapo madai hayo kodi yalikuwa yakibishaniwa katika mamlaka za rufani, yani TRAB, TRAT pamoja na KET, yenye thamani baada ya kubishaniwa katika mwaka 2020 2021, mwaka 2020 20 na mwaka 2020 21, mashauri ya malimbikizo ya kodi za makinikia yaliamuliwa katika mahakama za rufani za kodi, yani TRAB, TRAT na KET, yenye thamani ya shilingi trilioni 5.595 na mahakama kuagiza kufanyika mazungumzo, yani negotiations, kati ya serikali na walipa kodi, yani makampuni ya madini ambayo ni North Mara Gold Mine, Pagea Minerals Limited, Bulyanhulu Gold Mine, ABG Exploration na kuweka utaratibu wa namna ya kulipa. Pia kiasi cha shilingi trilioni 343.5 iliondolewa katika mahakama ya rufani za kikodi na kurudishwa kusikilizwa na TRA. Mwaka 2021 serikali ilieleza kuwa madai hayo yalifutwa kutokana na makubaliano yaliyofanyika baina ya serikali na makampuni ya madini. Hii ni kinyume cha sheria kwa kuwa waziri wa fedha na TRA hawana mamlaka ya kisheria kufuta madeni ya nchi bila ridhaa ya bunge. Na shauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi kushinikiza madai ya malimbikizo ya kodi kwa makampuni ya madini makinikia kiasi ya shilingi trilioni 5.595 na kwamba hatua za haraka zinapaswa kuchukuliwa kufuatia zinatakiwa kuchukuliwa kufuatilia na kukusanya fedha hizo. Maelezo yaliyotolewa na waziri wa fedha kuwa madai haya yalifutwa na sherehe kufanyika Ikulu hayana msingi wa kisheria. Utaratibu wa kuagiza mizigo nchini kwa kuchangia makasha, yani cargo consolidation and deconsolidation. Hiyo ni changamoto namba 4 ya TRA. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kupitia Kamishna Mkuu wa TRA Yusuf Mwenda mnamo tarehe 16 Julai 2024 ilikiri kuwa wafanyabiashara wa mizigo ya kuchangia makasha walikuwa wakisafirisha mizigo huku nyaraka zote zikiwa zimeandikwa kwa jina na tini ya consolidator. Nyaraka hizo ni pamoja na bill of lading, commercial invoice, packing lists, TPA documents, payment slips na kwamba consolidator alipewa mamlaka ya kudai kodi ya ongezeko la thamani kwenye manunuzi, yani VAT input tax, anapowasilisha madai ya VAT refund na za kila mwezi badala ya mwenye mzigo. Utaratibu huu unaenda kinyume na sheria ya kodi na sheria za forodha zinazotaka mizigo na nyaraka zote za wafanyabiashara kusomeka kwa majina na tini namba zao. Kanuni ya the Tanzania Shipping Agency, yani Cargo Consolidator and Deconsolidator Regulation GN 377 of 20 GN number 337 of 2018, hususan kifungu cha 4(1) B, C na M inasisitiza utaratibu wa kila mfanyabiashara kuwa nyaraka zote za forodha zenye majina na tini yake, ambapo pia kanuni hiyo imekataza consolidator na deconsolidator kugomboa au kulipia kodi mizigo ya watu wengine inapoingia nchini kwa kutumia jina la consolidator au watu wengine inayoingia kwa mizigo inapoingia nchini.
Kwa kutumia jina la consolidator au deconsolidator badala ya jina la mwenye mzigo. Athari ya utaratibu huu ambao umeanzishwa kinyume cha sheria ni kama ifuatavyo. Moja, utaratibu huu umewezesha utakatishaji wa fedha haramu na kutoza mapato mengi sana na kupoteza mapato mengi sana ya serikali. Kitendo cha kuruhusu consolidator kudai VAT input tax wakati sio yeye anayekwenda kuuza bidhaa na sio yeye aliyenunua mizigo kutoka nje ya nchi ni utakatishaji wa wazi wa fedha haramu na kuibia mapato ya serikali. Lakini namba mbili yake, wafanyabiashara kukosa nyaraka za manunuzi ya kiforodha na hivyo kukosa haki ya kudai fidia ya kodi inayolipwa forodhani na kumsababishia mfanyabiashara kulipa kodi kubwa kupelekea kufilisika. TRA inawanyang'anya wafanyabiashara wadogo wanaochangia TRA inawanyang'anya wafanyabiashara wadogo wanaochangia makasha na kumpa consolidator fidia ya kodi ambaye haimuhusu na kwenda kumdai kodi hiyo mfanyabiashara mdogo ambaye alishanyang'anywa haki ya kudai fidia ya VAT pale forodhani. Tatu, wafanyabiashara kuacha kutoa risiti za EFD na hivyo kukwepa kodi na kuikosesha serikali mapato. Nne, wafanyabiashara kupata usumbufu mkubwa wakati wa usuluhishi wa hesabu na walipopata ajali kama moto, ambapo mamlaka zingine za serikali kama Tanzania Insurance Regulatory Authority TRA kushindwa kuthibitisha hasara zilizopatikana kutokana na ukosefu wa nyaraka na kupelekea hasara kubwa kwa wafanyabiashara na serikali kupoteza mapato. Lakini nne, kuvuruga mfumo mzima wa ulipaji kodi nchini na kupelekea usumbufu mkubwa, mifano maandamano kwa wafanyabiashara, hali iliyopelekea kufilisika. Wafanyabiashara wa nchi jirani kuacha kutumia masoko yetu, kudorora kwa biashara katika soko la kimataifa ya Kariakoo na kusababisha serikali kupoteza mapato mengi. Lakini sita, utaratibu huu unahatarisha mahusiano mema ya kibiashara na nchi za Afrika ya Mashariki na nchi zingine jirani. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imetoa kibali kwa makampuni ya Oppo Agency Company Limited, Toshi Logistic Limited na kadhalika kwa ajili ya kusafirisha mizigo ya waagizaji wa mizigo kutoka nje ya nchi kupitia utaratibu wa kuchangia makasha, yani imported loose cargo owned by different consignee and consolidated in a single source container, ijulikanayo kama cargo consolidator and deconsolidator, kwa utaratibu wa nyaraka kama ambavyo nimekwisha kueleza hapo. Wafanyabiashara hawa wamekuwa hawawezi kupata TANSAT ya jina la tini namba yao inayoonyesha kodi waliolipa. Lakini wafanyabiashara hawataweza kudai fidia ya kodi ya manunuzi ya forodha VAT input tax kwa ajili ya kupunguza kutoka kwenye kodi ya mauzo, yani VAT input. Tatu, TRA ilifahamu kuwa utaratibu huu ni kikwazo kikubwa cha kutoa risiti ya EFD na kukwamisha ukusanyaji wa mapato. Utaratibu huu ulilalamikiwa na wafanyabiashara kwa muda mrefu bila suluhisho, licha ya TRA kufahamu fika kuwa utaratibu huu ulikuwa unapoteza mapato mengi nchini. Wafanyabiashara kama nilivyosema kwamba walifilisika na masoko yetu mengine makubwa kama ya Kariakoo kufilisika na changamoto zingine mbalimbali. Sasa inasema utaratibu wa kushughulikia uagizaji wa mizigo nchini kwa utaratibu wa kuchangia makasha, cargo consolidator and deconsolidator. Eneo hili limekuwa likipoteza mapato mengi mengi, na ndiyo maana baada ya utaratibu huu kuondolewa Julai 2024, mapato na kodi mapato ya kodi yaliripotiwa kuongezeka, na hii pia ilithibitishwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye hotuba yake ya tarehe 4 Oktoba 2024 wakati wa kuzindua Tume ya Rais ya kupitia mfumo wa kodi Ikulu Dar es Salaam. Pamoja na TRA kutangaza kurekebisha utaratibu huu tangu tarehe 3 Julai 2024 kuwa nyaraka za manunuzi ziandikwe kwa majina na tini za wafanyabiashara ili wakiwa wanauza waweze kuwa na stakabadhi za madai na ili wasilipe kodi kubwa. Lakini haiondoi hofu kuwa utaratibu huu ulianzishwa kufanikisha maslahi binafsi na kukwepa kodi na kupelekea nchi yetu kupoteza mapato mengi. Kama nilivyosema kwamba hawa wasafirishaji wa makasha ya kuchangia Utaratibu ulibadilishwa. Wanaposafirisha mizigo yao kutoka nje, kuanzia huku akianza kusafirisha, jina linaloonekana ni la msafirishaji, na hata kwenye kugomboa mizigo linaonekana jina ni la msafirishaji, na anayeenda kulipa kodi ni msafirishaji. Huyu mwananchi ambaye yeye amenunua bidhaa zake hapati dokumenti yoyote ya jina lake pale forodhani. Kwa hiyo inapelekea sasa mwisho wa siku unapoenda kuuza bidhaa, si wewe unayeenda kudai zile input, ile tax input tax, si wewe uliye na nyaraka hizo. Kwa hiyo ukienda kuuza mauzo yako, maanake utakuwa na ile tu tax output tax, lakini hautakuwa na zile nyaraka zinazoonyesha tax input, zile tax input hautakuwa nazo. Kwa hiyo ina maana kodi inabidi uilipe 18% nzima ya kodi, wakati ulipaji wa kodi ni difference ya VAT output tax na VAT input tax. Sasa ndio maana mnaona kwamba pale Kariakoo pale kulizua mgogoro mkubwa sana wa wafanyabiashara kugoma kutumia EFD na nini mpaka serikali ikaingilia. Lakini kama nilivyoeleza kwamba huu utaratibu hauruhusiwi kwa mujibu wa sheria. Sheria zetu za kodi zinataka kila mwananchi ambaye anafanya biashara shughuli zake, dokumenti zote zisomeke kwa jina lake lililomo kwenye tini namba na kwa jina lake yeye. Kwa hiyo utaratibu huo ulikuwa ukikiuka sheria. Sasa ninashauri nini? Sasa kama uliwekwa utaratibu ambao unakiuka sheria na sheria haziruhusu, hawa wataalamu hawa waliwezaje kuweka utaratibu huu unaokinzana na sheria? Na wakaendelea hivyo hivyo kwa siku nyingi mpaka hii majuzi tu Julai mwaka huu, mwaka wa 2024 ndio utaratibu huu ukatangazwa kusimamishwa na TRA. Lakini miaka yote umekuwa ukifanyika hivyo hivyo na serikali imepoteza mapato mengi sana katika hili. Sasa nashauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi isimamie kufanyika kwa ukaguzi wa kiuchunguzi, yani forensic audit, ili kubaini: moja, sababu za msingi zilizopelekea Wizara ya Fedha na TRA kuanzisha utaratibu ambao unakinzana na sheria za kodi na sheria za forodha zinazotaka nyaraka zote zisomeke kwa jina na tini ya mfanyabiashara husika. Pili, ufanyike uchunguzi ambao utaangalia hasara na mapato yaliyopotea na ufanyike ukaguzi wa kikodi kwa kampuni la Oppo Agency Company Limited, Toshi Logistics Limited na makampuni mengine yaliyofanya shughuli ya kusafirisha mizigo kwa kutumia majina na TIN namba zao badala ya TIN namba za wenye mizigo kuanzia mwaka wa 2021, 2020, 2021 hadi mwaka 2024, 2025, yani miaka mitano iliyopita, kwa malengo ya kubaini kodi iliyopunjwa na kuchukua hatua stahiki. Kwa hiyo hizi kodi za Watanzania hatuwezi kuziacha hivi hivi. Ukienda pale forodhani tutajua tu kodi zilizokwepwa. Mtu anakukata wewe unasafirisha mzigo, unamwambia bana, mzigo wako huu utalipa, anakupigia mahesabu yako yote, lipa milioni 5. Lakini mwisho wa siku wewe uliyelipa milioni 5 hujui yeye huyo msafirishaji kule TRA ataenda kutoa shilingi ngapi. Anaweza kaenda kutoa hata milioni 1 tu. Anaweza kwenda kutoa hata milioni 2 tu. Na wewe huna access tena ya kujua huyu ameenda kulipa kiwango gani cha kodi kule TRA. Sasa hatuwezi kukubali kama taifa watu wakaleta mchezo hivyo kwenye nchi kwa muda huo wote afu tukakaa kimya. Ndiyo maana nimeshauri hii tume ikashinikize kufanyika forensic audit ili kwenda kubaini hizo fedha ambazo zimepunjwa na hawa wafanyabiashara na kuwataka wazilipe, kwa sababu dokumenti zipo za wananchi waliosafirisha mizigo na dokumenti za forodhani. Wakizifanyia tu ulinganifu watabaini ni matilioni ya fedha yamepotea. Ninaamini utaratibu huu ambao ulianzishwa na kuvunja sheria za nchi umelisababishia taifa hasara na upotevu wa mapato mkubwa, lakini umekuwa vigumu kukadiria upotevu huo hadi ukaguzi wa kiuchunguzi utakapofanyika. Sasa sababu nyingine ambayo TRA inapoteza mapato ni ukusanyaji wa kodi katika makampuni makubwa ya kimataifa, yani MNEs. TRA Haina wataalamu wa kutosha wenye ujuzi wa kukagua miamala ya transfer pricing na imekuwa ikitenga fedha kidogo kwa ajili ya ukaguzi wa miamala hiyo, na hivyo kwa mwaka huweza kukagua miamala michache na kusababisha upotevu mkubwa wa mapato ya serikali. Makampuni makubwa ya kimataifa yanayofanya kazi nchini au biashara nchini, kwa mfano sekta ya simu, bandari, mafuta, ving'amuzi, mifumo ya tehama, madini, gesi, mahoteli ya kitalii, yasiposimamiwa kikamilifu katika uhamishaji wa bei za bidhaa au huduma katika makampuni tanzu na makampuni mama, yanaweza kuandaa taarifa ya fedha, yani financial arrangement, zenye lengo la kukwepa kodi. Kitengo cha walipa kodi, yani large taxpayers, pia kwa sehemu kubwa hutegemea makampuni ya kimataifa kukusanya kodi. Yani katika ile department yetu ile ya large taxpayers iliyoko pale TRA, kwa sehemu kubwa makusanyo ya fedha hizo tunategemea haya makampuni ya kimataifa. Na makampuni ya kimataifa, hatari kubwa iliyopo pale ni swala la transfer pricing, uhamishaji wa bei za bidhaa na huduma. Zinapotumika ni rahisi sana kuweza kukwepa kodi za nchi. Aidha, ukosefu wa takwimu muhimu ya ujuzi, fedha na taarifa za kutosha kuhusu bei na teknolojia husika za M&Es umesababisha Mamlaka ya Mapato Tanzania kushindwa kukokotoa na kukusanya mapato kwa ufanisi katika eneo hili na kusababisha serikali kupoteza mapato mengi. Haya makampuni yakifanya kama nilivyosema, sasa hivi unaweza ukaona kule kwenye madini walau tuna TEITI. Tuna TEITI na tuna ile mining company. Lakini hili swala la transfer pricing bado linaripotiwa kuwa ni kubwa sana katika nchi yetu. Kwa mfano, usimamizi wa makampuni ya simu kama nilivyosema hapa, makampuni ya simu, interneti, ving'amuzi, watu wengine wananani za tehama, ile wanavyojaribu kutengeneza zile gharama zao na wanavyojaribu kutengeneza zile gharama zao kwa ajili ya kutengeneza viwango vya kutozwa kodi, kuna fedha nyingi sana za nchi ambazo zinapunjwa katika hili eneo. Na hili eneo hili tukilifanyia kazi vizuri, tutakusanya fedha nyingi sana sana. Kwanza tunaweza kufanya ukaguzi wa miaka kadhaa, na mimi sasa niseme ushauri wangu kwa Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi ikasimamia kufanyika kwa mambo yafuatayo: kufanya tathmini na utafiti zaidi kujua mapato yaliyopotea katika kipindi cha miaka mitano ya 2019 2020 hadi mwaka 2024 2025 na kuhakikisha taifa letu limelipwa fedha hizo na makampuni husika. Namba 2, kusimamia kufanyika kwa forensic audit, kujua sababu za waziri wa fedha kufuta adhabu ya faini ya 100% kwa makampuni ya kimataifa M&Es yanapokwepa kodi kupitia miamala ya transfer pricing, huku akijua serikali inapoteza fedha nyingi kupitia utaratibu huu. Kwa sasa pia ni vigumu kufanya ukadiriaji wa mapato yaliyopotea hadi ukaguzi utakapofanyika. Nini hapa ninachojaribu kukisema ni kwamba mwaka 2021 2022 waziri wa fedha alifuta adhabu ya makampuni ya kimataifa ambayo ilikuwa ni 100%. Yaani tukishafanya wewe hesabu kama umetukwepa bilioni 10, faini yake ilikuwa tunakutoza ile bilioni 10 na tunakutoza faini ya bilioni 10, unalipa bilioni 20. Waziri wa fedha akaja kufuta adhabu hiyo, kwamba hayo makampuni yakifanya hiyo miamala ya transfer pricing, haya makampuni makubwa, na ukisikia transfer pricing ni mabilioni ya fedha. Mtu amefanya investment ya bilioni 20, anaripoti amefanya investment ya bilioni 50. Manake wewe katika kodi zako lazima uende ukadeduct ile 30 ambayo ni hewa. Sasa waziri wa fedha akaenda kuiondoa hiyo adhabu katika kanuni yetu iliyokuwa inatoa ya transfer pricing, ikafutwa hiyo. Kwa hiyo wafanyabiashara sasa hivi wakifanya makosa ya transfer pricing ambayo ni ya mabilioni ya fedha au matrilioni ya fedha, hata tukiwakuta hakuna adhabu tunayowapa. Lakini mfugaji ng'ombe wake akiingia tu amelisha malisho Tena amelisha malisho wala hajakata hata mti. Shilingi 100,000 kwa ng'ombe. Lakini wafanyabiashara wakubwa hawa ambao hasa na sisi hatutozi hizi kwa mtu ambaye ni mwema, tunatoza faini hii kwa mtu aliyetenda makosa ya kutuibia, tukaja kugundua ametuibia. Na ukaguzi wa kufanya transfer pricing ni ukaguzi mkubwa ambao una involve traveling ya kusafiri uende mpaka hata kwenye nchi hiyo, uende mpaka hata kwenye nchi nyingine kwenda kufanya ulinganifu ili uweze kukokotoa na kujua gharama za wizi uliofanywa, uweze kulinganisha bei halisi iliyoripotiwa na bei halisi inayopatikana sokoni. Alafu mwisho wa siku ukija kugundua ukamgundua kwamba amefanya ufaulishaji wa fedha, unachofanya wewe ni kukusanya tu ile hela, lakini sio kumwadhibu. Sasa ndio maana nikapendekeza kwanza tukokotoe, tujue makampuni hayo ambayo tuweke nguvu kubwa, ufanyike ukaguzi, tujue kama kuna fedha nyingi imepotea kupitia miamala ya transfer pricing, lakini pia tujue sababu ya waziri wa fedha alisukumwa na nini mpaka kwenda kuiondoa hii adhabu kwa makampuni haya. Sita, katika changamoto za TRA, ukadiriaji wa utozaji wa kodi. Baadhi ya watumishi na mamlaka za mapato Tanzania wamekuwa wakitoza makadirio ya kodi wakati mwingine hadi hata mitaji yao. Baadhi ya watumishi wa mamlaka ya mapato Tanzania wamekuwa wakitoa makadirio ya kodi wakati mwingine zaidi hata ya mitaji na kusababisha usumbufu mkubwa ikiwemo kufilisika na kufunga biashara. Pia wengine huamua kukata rufaa kwa kamishna wa TRA, TRAB, TRAT na KET, hali inayopelekea kuwepo kwa malimbikizo makubwa ya kodi yanayobishaniwa na serikali kukosa mapato. Hali hii imekuwa ikisababisha ukosefu wa mwongozo wa uwazi wa ukadiriaji wa kodi na baadhi ya watumishi wa TRA wasio waaminifu kutumia mwanya huo kujipatia rushwa kwa kutoa makadirio makubwa kwa wafanyabiashara ili baadaye wakae mezani kufanya mazungumzo, kujifanya wanasaidia kupunguza kiwango cha kodi ili wapewe chochote. Mchezo huu umekuwa ukisababisha rushwa na kushuka kwa viwango vya kodi na serikali kukosa mapato. Matumizi yasiyo sahihi ya vipimo vilivyotumika kukokotoa kodi, mfano kanga na vitenge kutumia urefu badala ya uzito katika ukokotoaji wa kodi, hali ambayo ni rahisi kufanya udanganyifu kwa kuwa si rahisi kufanya uhakiki wa kupima urefu wa bidhaa hizo unapoingia nchini. Baadhi ya makontena yenye bidhaa zenye thamani kubwa kama magari ya kifahari kuripotiwa kubeba bidhaa zenye thamani ndogo kama baiskeli na mitumba, na hivyo ukokotoaji wa kodi kuwa chini na kuikosesha serikali mapato. Na shauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi kusimamia kutungwa kwa sera na kodi, kufanyia marekebisho ya sheria ya utawala wa kodi, yani Tax Administration Tax Act, ili kuondoa urasimu wa uwepo wa sera zisizotabirika za kodi na hivyo kurahisisha ulipaji wa kodi ili kuongeza mapato ya serikali. Biashara za magendo. Biashara za magendo. Matumizi ya bandari bubu, viwanda bubu ambapo bidhaa nyingi kuingia nchini na kutoroshwa nje ya nchi bila kulipa kodi. Bidhaa feki na bandia zisizo na ubora. Vile vile viwanda bubu ambavyo hutengeneza bidhaa kama vinywaji vikali, waini, vifaa vya ujenzi, umeme na kadhalika na kuuzwa bila kodi. Bidhaa zilizosafirishwa kwenda nje ya nchi kupitia nchini, yani on transit. Hii ni changamoto namba 8 ya TRA. Bidhaa zinazosafirishwa kwenda nje ya nchi kupitia nchini, yani on transit, kuuzwa katika masoko ya ndani. Baadhi ya shehena kwenda nje ya nchi kama sukari, mchele, baadhi ya shehena za kwenda nje ya nchi kama sukari, mchele, ngano, samaki na kadhalika hushushwa kwenye maghala na masoko na kuuzwa ndani ya nchi. Halafu ving'amuzi vya tansis kufungwa kwenye gari ndogo kwenda kwenye mipaka ya forodha kuashiria kuwa mzigo umesafirishwa nje ya nchi na kuikosesha serikali mapato kwa kiwango kikubwa. Sababu ya changamoto ya 9 kwa TRA ni stika za TRA. Stika za TRA kuchapishwa na kupachikwa kwenye bidhaa ambazo zimezalishwa na kuingizwa nchini bila kodi. Yaani kwa mfano viwanda bubu vilivyopo, mizigo inayoingia kupitia njia za magendo na kupitia njia zisizo rasmi kama bandari bubu, zikifika hapa nchini wanatumia stika za TRA. Unaikuta design na stika ya TRA, lakini ukweli ni kwamba zingine zimetengenezwa humu humu kwenye viwanda bubu, zingine zimeingia nchini lakini imewekewa ile stamp, lakini ukweli ni kwamba bidhaa ile inauzwa bila kodi.
Uwekaji wa malengo ya mwaka, kama nilivyoeleza pia kwamba malengo ya TRA yamekuwa yakiwekwa kidogo sana, chini ya malengo. Kwa hiyo hata wanaposema kwamba wanajivunia kwa ukusanyaji wa kodi wamefikia asilimia 98, asilimia 99, ukweli ni kwamba malengo yaliyowekwa ni madogo sana yanayowekwa kila mwaka. Na hasa hizi changamoto nilizozionyesha hizi zote hizi ukiziunganisha unakubaliana na mimi kwamba malengo yanayowekwa na TRA ni madogo sana. Kwa hiyo uwekaji wa malengo. Kwa hiyo hayo wakishaweka malengo madogo basi inawafanya wa relax, kwa sababu watatangaza asilimia 98, lakini yawezekana kabisa unatangaza asilimia 98, kumbe uhalisia ni kwamba ni asilimia labda 70 tu au 60. TRA inajiwekea malengo ya chini ya ukusanyaji wa mapato kwa mwaka kama kodi inayoshikiliwa katika mapingamizi imefikia trilioni 10.5. Yaani unasema umekusanya trilioni, umekusanya asilimia 98, sawa? Au 99. Lakini ukienda kwenye mapingamizi unakutana na trilioni 10.5 hazijaamuliwa na hazijakusanywa. Unaenda kwenye kodi iliyofanyiwa assessment na bila kukusanya na imefanyiwa assessment lakini haijakusanywa trilioni 7.4. Alafu unaenda kwenye mianya sasa ya upotevu wa mapato ambayo na yenyewe ni matrilioni ya fedha. Alafu mwisho unasema kwamba umefikia malengo asilimia 98 pamoja na hizi fedha zikiwa hazijakusanywa. Kwa hiyo hii sisi inatupa picha kwamba malengo yanayowekwa na TRA ni madogo na hayana uhalisia. Na hivyo kama kazi kubwa itafanyika ya kushughulika na hivi mianya ya upotevu wa mapato na kuhakikisha kwamba fedha ambazo zinapunjwa zimekusanywa, nchi yetu itakusanya fedha nyingi sana.